Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka mchana wa leo amehudhuria ibada ya ukumbusho wa aliyekuwa jaji Kasanga Mulwa katika eneo la Lukenya. Kalonzo aliandamana na seneta wa Makueni Dan Maanzo, spika wa bunge la kaunti hiyo Douglas Mbilu, wakili Ndegwa Njiru miongoni mwa viongozi wengine. Akihutubu kwenye shughuli hiyo iliyohudhuriwa pia na seneta Sylvia Kasanga na PLO Lumumba, Kalonzo amemtaja Jaji Mulwa kuwa mtu wa kipekee ambaye utendakazi wake katika sekta ya haki na sheria vilevile katika jamii utakumbukwa daima. Kalonzo aidha ametumia jukwaa hilo kuzungumzia masuala mbalimbali yaliyolikumba taifa hili.
It's not enough just to have good laws. It's not enough just to have a good constitution. Even the character of an individual matters in a nation. That is why currently, even with the best constitution that we have, we still have abductions. So it is important for us to put into place a person whose character can be, or you can guarantee the character of that individual. And to me, if these congregations agrees with me, I would put His Excellency Kalonzo Musyoka as the first bet for this country.
I survived the abduction. I didn't come home in a casket. God saved me. And we continue to fight for this country. Sitatuuziwe uoga. We are very strong. We remain to be brave. Na God willing, I'm sure when Mheshimiwa Kalonzo takes over in 2027,